Amenituma hapa na roho wa nifanye nini?
Maana Mwenyezi Mungu ameniweka mafuta.
Ameniweka mafuta. Tangaza ya kwamba leo lazima wale wamefungwa hapa, hata kama mulikosea, kuna msamaha. Hata kama kuna jambo mulifanya, Mungu atafanya kule juu. Mungu aguse juu, majina yenu yaandikwe ya kwamba mtaashiriwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimekuja siku ya leo na adhuhuri ya leo nikikuomba na nikikuita.
Yes.
Nimesema na nimetangaza nikiwa hapa Lang'ata, sijawahi ingia any prison katika Kenya. Prison ya kwanza ni hapa Lang'ata, na Mungu wamekuwa wakitazama TV na wamekuwa wakisimamisha ombi tukuje hapa. Tumeingia mahali hapa Jehova, na tumeingia na neno katika Isaia 61 mstari wa kwanza na wa pili ya kwamba waliofungwa wanaenda kuashiriwa, na umesema nitangaze mwaka wa neema. Ninatangaza kwa wadada walio hapa ya kwamba wakati wao umefika, neema yao imefika, mwaka wa kuashiriwa unaenda kuingia. Unachukua dhambi zote na makosa ya Mwenyezi Mungu. Wale Baba walikukosea Bwana majeshi, Baba tunakuja mbele zako tukiwa watumishi wako Baba, tukichukua dhambi zao zote Baba, tukichukua makosa yao Baba, tunaomba msamaha siku ya leo, tunaomba msamaha kwa ajili yao, tunaomba msamaha Mungu wetu, tunaomba msamaha Baba yetu. Baba wasamehe Mungu wa rehema, wewe ndiye Mungu na Baba yetu.
Gĩkombe kĩa wonokio ndae mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Kwa majina naitwa Ruse Catherine.
Ndio.
Mimi nilikuwa mfungwa Lang'ata Women Prison for 7 years.
Wow. Hey. 7 years.
Na nimeishi huko miaka hiyo 7, nikienda koti mara 7 nikidismisiwa.
Ndio. Ndio.
Na nilikuwa nitoke 2027.
2027 ndio ulikuwa utoke.
Yes. Ndio nilikuwa nitoke.
Ndio.
Nimefanyiwa maibada Lang'ata, tumeimba, tumeomba, tumefanya na sijawahi fanikiwa. Tuko wengi hatukuwa tunafanikiwa.
Ndio.
Lakini kuna siku dadi aliingia kwa ile mahali tunaita mess.
Na hey, wonderful. Hey, hey.
Nikajiuliza mimi naenda mess na nimezoea kwenda kufanya nini?
Hey, mmezoea maombi kila kitu.
Wacha huyo Mungu, wacha wale wako huko wamuombe. Nikakaa kwa kitanda. Nikasikia sauti inaniongelesha, toka tu ende ujaze kiti.
Endo.
Mimi niliamka, nikaenda nikakaa kwa kiti, mahali kulikuwa na jua.
Ndio.
Mchungaji alituombea, akatuongelesha.
Ndio.
Wakati alikuwa anasalimia watu, niling'ang'ana sana ndio hata niguse tu mkono peke yake.
Yes. Wow. Kumguza tu kama yule mama wa Biblia.
Kugusa mkono tu, anipatie tu mkono nisikie, juu nilisikia kitu na si kawaida.
Himizo.
Wakati nilimgusa mkono, nikasema, Mungu wa mchungaji, kama wewe ndio umekuja kuokoa Lang'ata hivyo umesema, na Mungu atende yake.
Mungu wa mchungaji. Amen.
Nilirudi kwa kiti na mchungaji akatoka.
Ndio.
Alikuwa ametuletea Christmas yenye hatujai kula Lang'ata.
Hamjawahi kula, aliwaletea nini? Taja yote.
Tuliletewa vitu mingi.
Taja kila kitu.
Tuliletewa unga ya chapati.
Ya ngima, ya ugali.
Tukaletewa unga ya ugali, tukaletewa vitu mingi mpaka suruali za ndani wa mama.
Ya ugali. Wa.
Lang'ata tulikuwa tunaletewa.
Yeah?
Na tulipewa mtu 3 yenye hatujaiona.
Ati weka microphone vizuri mama.
Hatujawahi ona.
Ndio.
Lakini siku ya Christmas kuna mama yetu tunamuitanga mama wa wafungwa, anaitwa mama wa Jogona.
Christmas. Wajogo na ndio.
Akatuambia leo mnakula na mkunywe.
Ndio.
Tulipikiwa chapati, soda yenye hatukuwa tunatarajia na tukakunywa.
Chapati. Ndio. Wow.
After hiyo Christmas, kwenda hiyo siku nilisikia jina yangu ikiitwa.
Kwenda ati siku gani sasa?
Ilikuwa Sunday, ilikuwa inafuata after Christmas. Nikasikia Ruse Catherine Mutito, LTA 55 stroke whatever. Nikashindwa huu na yeye ananiitia nini?
Ndio.
Nikatoka, unaitwa kwa ofisi.
Ndio.
Kufika kwa ofisi nikaitishwa kadi yangu, wakaangalia.
Yes.
Nikaambiwa kesho Monday saa 3 ukue hapa kwa ofisi.
Kesho saa 3 kwa ofisi.
Nikaenda hapo kwa ofisi, nikapata ile fine.
Ndio.
Mtu ametoka simujui na simuelewi na nimelipiwa fine.
Haumuelewi? Ay, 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 ay. Yeah. Mtu ambaye haujui, hauelewi.
Mpaka wa leo sijawahi mjua.
Ndio.
Nimelipiwa 150,000.
Wow, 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 wow. Makofi, makofi, makofi. Yeah?
Kandida nilikuwa nimepewa pale ilikuwa inasoma 2027, ikasoma 22nd January of 2025. Kuna Mungu mbinguni.
Wow, wow. Ay, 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 ay. Kutoka 2027 ikarudishwa nyuma 2025 January date 22.
Nilifika kwangu date 22 ndio nilipelekwa na madams, na mimi niko na ushuhuda.
Yes. Ndio.
Jela sikupelekwa juu ya kuwekelewa. Sikuwa mzuri.
Haukuwa mzuri, waambie.
Sikuwa mzuri.
Tuambie mama.
Nilikuwa na marafiki wenye tulikuwa tunafanya mbaya.
Ndio. Ndio.
Lakini chunga rafiki yako ni nani?
Tusikize hapo, sikiza hapo. Shh.
Ujue unatembea na rafiki wa aina gani.
Ndio.
Jela kunaendanga mambo matatu: tamaa, hasira na ujinga.
Tamaa, hasira, rudia. Hey, hey. We, hebu rudia mambo matatu.
Tamaa, hasira na ujinga.
Tamaa, hasira, we.
Mimi nilipelekwa na ujinga juu ya kufuata rafiki.
Ndio.
Sijaingia kwa kazi ya serikali na nikakuwa mimi ndiye najua kuandikana kwa nini.
Ati hebu rudia hapo.
Nikajua mimi niko na uwezo wa kuandika watu kwa jeshi na hata sijui mlango iko wapi. Nikapata niko jela miaka 9.
We. Ndio.
Chunga rafiki yako.
Ambia jirani yako, chunga rafiki yako.
Chunga rafiki yako.
Yes.
Ujue mnatembea na rafiki wa aina gani.
Ndio.
Mimi nilikuwa tukipata pesa hakuna kitu tunafanya. Tunaingia kwa kilabu tunakunywa.
Ndio.
Zile zingine tunaenda raha zetu. Kwenda jela nilisema ni Mungu alikuwa anataka kuniokoa.
Ndio.
Ningekuwa nimeliuliwa kitambo na hasira ya watu.
Ndio.
Lakini chungeni.
Chungeni.
Tuko na wamama hapa wameolewa.
Ndio.
Chungeni mabwana zenu. Wachaneni na simu za mabwana.
Ebu rudia hapo wamama.
Wacheni simu za mabwana. Lang'ata watu wanaenda kodem. Juu ya kuangalia message, unatusi mtu ati ni bibi ya bwana yako. Pale nje wanawake wako. Nikiona umewekwa vizuri na bwana yako, najaribu vile mtatengana na mtumia message ndio uone mpigane kukae kama kwangu.
Ndio.
Kama una werevu utakanyanga Lang'ata.
Yeah.
Na si kuzuri, usione kama ni kuzuri.
Siku nzuri. Ndio.
Utakanyanga Lang'ata.
Ndio.
Mwanaume hata kama uko na pesa, ulitafuta bibi yako, mumegangana mko sawa. Utakuja tu kwa hasira umsukume, aanguke akufe. Kamiti iko hapa mbele, utakufia Kamiti juu ya kitu inaitwa hasira.
Ndio. Juu ya hasira.
Tamaa, uko na simu ya moto hii kadogo, umeletewa simu, umeambiwa hii simu ni ya 100,000 na kuhusia 5,000.
Tamaa. Rudia hiyo.
Unatoa.
Ndio.
Ukienda pale ujue hiyo, usijui hiyo simu imeua, imefanya robbery, mwenyewe amekufa.
Ndio.
Utakufa hiyo pesa yako.
Ndio.
Utaosea jela. Na waomba mujiulize na mujijibu.
Ndio.
Wewe mwenyewe ndio unajitengenezea maisha.
Ndio.
Umri wangu sikuwa nafaa kuwa jela, nilikuwa nafaa kukua na wajukuu wangu.
Ndio.
Maisha yangu nimepotezea pale, kila kitu imepotea juu ya kukosa kufikiria mara ya pili.
Yes.
Ukiona maisha imekulemea, mimi sikuwa nasoma Biblia, nilijulia Lang'ata.
Ni vizuri.
Chukua Biblia soma.
Biblia. Soma.
Mahali unafunua soma na ukae chini ujiulize imesema nini.
Ndio.
Na waomba Wakristo wenzangu tukae na amani.
Amen.
Sai kitu kidogo hivi hata ka message na kutuma jela. Na si mwaka moja ama mbili, unakaa hapo.
Hapana. Ndio.
Kitu kingine ni kwa kushukuru. Mchungaji alikuja, tulikuwa tunaenda watu 70 choo moja.
Ati?
70.
Watu 70.
Chooni moja, ndio choo, ndio bafu, ndio kublush, everything.
We.
Ni choo moja.
Yeah?
Sai Lang'ata ni State House.
Saizi Lang'ata. Hey, hey.
Ni State House.
We.
Ulikuwa unaangalia tu, unaona huku ndio mwisho shetani anakaa. Hakuna rika. Juu naoga, mtoto mdogo anataka kuingia kujisaidia na ataingia.
We? Ndio.
Saa hii sisi pale tulikuwa tumewekwa na dadi kama watoto wa wafalme.
Wow.
Wale hawakuwa wanajua Mungu wamemjua.
Amen.
Na ni wengi sana watasimama hapa kushuhudia matendo ya Mungu.
Amen. Amen.
Sina mengi ya kuambia.
Ndio.
Tutumainie Mungu.
Amen.
Kuna Mungu mbinguni.
Ndio.
Anafungua mpaka wale wameandikiwa kifo.
Ndio.
Mimi niko na hiyo ushuhuda.
Amen.
Dadi, Mungu akubariki. Na hiyo upendo iongezeke na milango yako yote ifunguke.
Amen.
Walikuja na mchungaji na tuliongea sana. Kuna mchungaji nimeona pale, alikuwa ananipata nimekaa mahali.
Ndio.
Wakipita kwenda kufanya shughuli za mjengo, nasema hapa ndio mwisho.
Ndio.
Mimi nilifika bila kujua ati kuna mtu atajitokeza anitoe kwa hiyo kikao.
Ndio. Mtu ambaye haujui.
Simjui na mpaka wa leo sitaki kumjua. Najua ni kupitia maombi ya mchungaji.
Amen.
Mungu alitenda.
Amen.
Sasa tujihadhari.
Yes.
Usitamani kuingia Lang'ata ama Kamiti. Pale si pazuri.
Kweli.
Mimi siku hiyo nilitolewa, nilikaa nje nione giza vile inaingia.
Yeah?
Umekaa miaka 7 bila kuona giza ikiingia.
Yaani hebu rudia hapo mama.
Miaka 7 bila kujua giza nje inakaanga aje.
Yeah? Wakati ulitoka ulikaa nje.
Nilikaa nje.
Ndio ujionee giza.
Nione kama ni ukweli, najichuna nisikie kama ni mimi niko nje ya giza.
Yeah?
Ukweli niliona ni mimi.
We.
Uliacha hapa kumekuwa hivi. Kama leo nikikuja nimepelekwa mpaka huku na huku mbele. Sikuwa najua na ni wapi.
Yeah?
Kuna msichana mmoja ameniokoa kwa njia akaniambia tupite hii.
Yeah?
Sasa ningekuwa Ruai ama na huku mbele sijui ni wapi.
Ndio.
Juu sikuacha njia zingine kama hizi.
Ni kweli.
Mtu achunge freedom.
Ndio.
Freedom ni expensive.
Wow.
Freedom ni expensive.
Ambia jirani yako freedom is expensive. Yaani mam ulikaa nje tu ndo ujionee giza.
Giza peke yake.
Giza.
Na nifunge mlango mimi mwenyewe na ndani. Kuna vitu tatu.
We?
Hizo sitakosa kuambia.
Tuambie.
Senye sina chapi ya ndani. Jela, mochari na sanduku ya maiti. Ngapi?
Ati hebu rudia.
Jela, huwezi jifungia ndani.
Kuna mambo matatu. Oh, huwezi jifungia.
Unafungiwa na nje. Hata kukichomeka huwezi jitoa.
Wow. Ndio.
Mochari ifungangwi na ndani, juu hakuna mtu wa kufungua.
Kweli. Ndio.
Sanduku ya maiti haifungangwi na ndani, juu mwenyewe hatajifungulia.
Ndio.
Lakini kuna Mungu peke yake mwenye ana hiyo chapi anaweza fungua.
Na gereza pia. Ndio. Wow.
Kama ni mimi nimesimama hapa,
Amen. Amen. Wow.
kama ni mimi nimesimama hapa, kwenye hakuwezekani, kuna ule anaweza.
Ndio. Amen.
Na kupitia maombi ya mchungaji, hata akikwambia, akisema nini, tulikuwa tunafuata akituambia, akisema kwa TV, unajaribiwa na kile unapenda.
Ulikuwa unaona mwangaza.
Mwangaza, hiyo ndio inakuanga sasa kutoka ingia, hiyo ndio station iko Lang'ata. Hiyo ndio inaonwa.
Ai, ai, ai.
Unajaribiwa na kile unapenda.
Ndio.
Kaa ndani ya Mungu, umuulize Mungu, napenda nini? Nionyeshe kile unataka mimi nipende.
Nipende.
Na sina mengi, Mungu awabariki na sifa na shukurani sirudie Mwenyezi.
Sasa umesema ati kuanzia leo.
Mimi niko hapa.
Ai, wewe ni wa Jesus Winner.
Niko hapa.
Kuanzia leo.
Kuanzia saa hii nimefika mahali nilikuwa natarajia.
Saa hii. Ndio.
Juu nimeenda kwingi na sijafanikiwa.
Ndio. Ndio.
Nimepita kwingi.
Yes.
Nimejiongoza lakini sikufanikiwa.
Ndio.
Lakini Mungu wa mchungaji ametenda.
Amen. Wow.
Asanteni sana.
Ay, ay, ay. Makofi mazuri.
Shika hizi, alafu shika hii 20 kwanza, alafu niambie hizo zingine ni ngapi. Mtu ya Murang'a, toma ciaku, ngamo hau tiga guthie. Mama mbogo icio ni ngapi? Nĩ cigana? Mũtiramutarithia. Icio nĩ cigana? Eh? Icio nĩ cigana rĩu? Mũtitume.
Moja ni shigana. Ikifika wewe utafuatia hiyo dada. Utamwekea kwa simu. Aende afanye kazi, ndio? Afanye biashara. Madhe wa baba dogo. Madhe wa mama.
Yale wanayopitia.
Wewe umetoa? Wewe 10. Mungu akubariki sana. 25. Mam kuja kwa wapi? Umepewa ingine cash sasa hii ni 15. Hii ni 15. Hata pesa yako imetosha. Pesa imetosha. Hata ile ni zaidi, ile ni zaidi ya 8. Na hii nimekutumia 35. Eh? Muthoni ametuma 10. Good. Ah, hiyo ni mzuri. Imetosha. Rĩu ũthiĩ ũrute wĩra, wĩbange. Nĩguo? Ngai akũrathime.
Eka deliverance.
Deliverance utakufanya next week. Sasa enda kwanza pale, pesa yako utawekewa na hiyo mama anaitwa Mama Mbugua, atakuwekea. Nĩguo? Rĩu nĩ mũtumia, rĩu ũngĩthiĩ ũige wĩra, aeke kazi, si atakula na akunywe. Hiyo ni mzuri. Okay.